Unaona gari zinapishana pishana za serikali mara hivi mara hivi, tuko jicho kwa jicho. Mtu yote anayekuja pale lazima na sisi tunasogea, tunauliza nini kinachotokea. Alafu kingine, katika kata hii ina mitaa minne, lakini mtaa huu wa Mailimbili una vituo viwili. Kuna kituo kipo kwa Habiba hospitali pale kwa nyuma, ndio maajabu kabisa anajitokeza. Yaani kule Mheshimiwa Ngede ambaye ni mwenyekiti ni diwani wa kata ameenda kuchukua watoto wa madrasa pale wadogo namna hii, wakala yetu katuambia, yaani hata miaka wengine 12 13 hawajafika, hawajajiandikisha. Sisi tumetoka hapa tukaenda pale. Baada ya kufika pale tumemuuliza mtu wa ulinzi na usalama ambaye yuko pale, ambaye ni askari wa kata. Askari wa kata kama amejaribu kutaka ufafanuzi, lakini baada ya kuwakamata wale vijana tumelazimika kuwaachia waondoke, yani wasipige kura. Lakini tunataka kusema kwamba pale ni maajabu na vitu vinatokea. CCM ni wajanja, wanaiba kura, hawajulikani, hawachaguliwi na wananchi kihalali, na wameona kabisa kwamba ni jinsi gani kwamba sisi mtaa wetu sisi umefanyaje, umeinuka, umepata mapambazuko na unataka mabadiliko, na ndio maana unaona haya yote unataka kuyafanya. Lakini nataka niwaambie ndugu waandishi, hatutokubali kwa sababu sisi katika mtaa wetu tumeandikisha watu 460. Sisi katika mtaa huu ndo watu wanapoishi, huku ni sehemu za biashara, hata kama ni makazi ni nyumba mbili tatu, na tunataka tuone mpaka mwisho nini itakuwa, lakini hatutokubali. Sisi tupo, tutalinda kura zetu kwa mujibu wa sheria inavyotutaka, na ndio maana tuko hapa.
Na mwenendo mzima wa uchaguzi umeuonaje?
Mwenendo wa uchaguzi kwa kituo hichi mimi sioni ubaya sana, ila kwa kituo kile kinachokwenda kwa kile cha kule kule ndo kiko vibaya, kwa sababu mfano wakati tunazungumza na askari kata na baadhi ya wasimamizi pale, yani kuna wadada walikuja kwa sababu kuna hatua hapa, wale wadada wamefika, yani wameangalia majina hakuna, kwanza akaanza kuuliza eti wewe si ndo Fatuma? Akasema mimi sio Fatuma. Wewe sijui nani? Akasema mimi sio fulani. Wakaingizwa ndani. Walipoingizwa ndani, sisi tukang'ania kuingia ndani. Tulipoingia ndani wanaulizwa kuhusu majina hakuna, ikalazimika watoke. Kwa hiyo kuna yani kwa upande wa kule kwa Habiba kwa kweli hatujalizika na mwenendo unaokwenda.
Okay, asante.
Mkazi wa Mailimbili Kisiwani. Niko hapa kwa ajili ya kulinda kura yangu na pia kwa ajili ya kupiga kura. Tunashukuru kwa kuwekewa ulinzi sikivu, lakini pia tuna matatizo mengi. Kitu ambacho kinatufanya tuwe na ukakasi, inakuwaje tunapewa sifa kwamba mtaa una machafuko, hali ya kuwa hakuna machafuko yoyote, hakuna mapigano yoyote, hakuna vita yoyote inayoendelea. Kila wakati tunakuja kusachiwa na maaskari, wananchi tunakuwa tuna taharuki. Kitu kingine pia, hao wenzetu wanataka kutufanyia janja janja, tunaletewa watu tusiowajua, wanakuja kupiga kura katika mtaa wetu. Na pia inakuwaje mtendaji anaingilia haki za wananchi wake wakati wananchi ndio wenye haki wa kumchagua mtu anayemtaka? Je, hiyo imekaaje kiserikali na imekaaje katika ilani? Tunaomba kama wanatusikia na kutusikiliza pia, tuna mengi ya kuongea, ila tunasubiria matokeo ndio yatakayoamua kila kitu.
Asante.